Pata asome kuanzia 1 mpaka 5, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, au soma mpaka wa pili. Biblia inasema palikuwa na mtu kiwete toka tumboni anazaliwa, yeye alikuwa ni kiwete. Kichwa cha habari andika, ondokana na uwete, simama uende. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaandika, andika ondokana na uwete, simama uende. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kiwete alikaa tumboni mwa mama yake muda wa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na kuzaliwa, alipokuwa anazaliwa alikuwa anabebwa, anapeleka mlango mzuri wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anabebwa, wazazi walikuwa wanafanya kazi hiyo hiyo siku zote, kwa sababu yeye alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote. Kiwete huyu alikuwa hawezi kwenda popote. Kusafiri kwake ni mpaka abebwe. Kwenda kuomba sadaka ni mpaka abebwe. Hivyo wazazi wake walichukua hatua, walipata shida kubwa kumbeba kumpeleka katika mlango ule ili aombe tu sadaka. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu kiwete alipokuwa amekaa katika mlango mzuri ule wa hekalu, wakapita watumishi wa Mungu Petro na Yohana. Hao walikuwa ni watumishi wa Mungu ambaye wanamtegemea Mungu, waliokuwa hodari katika kufanya mapenzi ya Mungu, walio hodari katika kuhubiri, waliokuwa tayari kwa lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mtu aliye hodari katika kufanya mapenzi ya Mungu huwa hakosi ibada ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapofika hatua ya kumpenda Mungu hawezi kukosa ibada ya jioni. Hawa majamaa walikuwa ni wajasiri katika kumtumikia Mungu. Pia walikuwa na upendo na Mungu. Walikuwa sio wavivu, walikuwa sio watumishi wa kuokoteza, watumishi waliokamilika. Hawa watumishi walipokuwa wamefika katika mlango mzuri, wakamwona huyu kiwete amekaa. Wakamtazama. Yeye kama kawaida yake anajua tu kabisa, si wananibebaga. Alikuwa anaona, hakuwa kipofu huyo kiwete, ila alikuwa na matatizo ya miguu. Akawatazama, akaangalia, hapa wanakuja hawa tena wanaume, si tunajua tu wanaume ndio wanashika pesa. Yeye akajua tu hapa sawa. Akaangalia na wao wakamkazia macho. Akasema upati kitu kwetu. Sisi ni watumishi wa Mungu, huwezi kupata kitu hapa. Utakachokipata kile ambacho sisi tunajua Mungu anataka ukipate, lakini sio pesa. Kwa hiyo inakuwa kiwete, na kwanza kiwete inakuwa ni mazoea, yani anakuwa amezoea kabisa kwamba leo naenda kupata sadaka sehemu fulani, akinibeba kesho kule, kesho kule, kama wanavyowabebaga vipofu wanaowapeleka huko. Kwa hiyo na yeye akajua tu hapa nitakuwa napata kwa njia hii. Lakini Biblia inasema Petro na Yohana wakamkazia macho, wakamtazama, wakamwangalia, wakamhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho kilimfanya Petro na Yohana wamhurumie yule kiwete? Ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani ya moyo wa Petro na Yohana? Naomba mmoja nijibu kama na uwezo wa kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Hofu ya Mungu iliwafanya wale watumishi wawe na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Hofu ya Mungu ndio iliwafanya watumishi wa Mungu wale wawe na huruma ya kumhurumia kiwete, kwa sababu kiwete hana uwezo wa kufanya chochote. Walichokifanya, wakamtazama, wakamwangalia, wakasema tutazame sisi. Alipowatazama wakamwambia, sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu wala chochote unapotuona. Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kiwete akasimama. Aliposimama, Biblia huko mbele inatuambia kwamba yeye alianza kurukaruka na kwenda hekaluni. Akapata nguvu, vifundo vyake vikawa vimenyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama kanisa vifundo vimenyoka au la. Bwana Yesu asifiwe. Vifundo vyake vikanyooka, akaanza kuruka ruka, akajikuta sio kiwete tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema somo letu la leo ni kuondokana na uwete. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuruka ruka, vile anavyoruka akamsifu Mungu. Kumbe kiwete hawezi kumsifu Mungu. Maana anasema akamsifu Mungu.